DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka wa 2025, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam iliandaa kikao cha Kamati ya Ulinzi wa Mwanamke na Mtoto ngazi ya mkoa, ambacho ni sehemu ya mpango kazi wa pili wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka wa 2024-25 hadi 2028-29, unaoelekeza kuundwa kwa kamati hii ya ulinzi wa mwanamke na mtoto ngazi ya mkoa na kuwa chini ya uangalizi wa mwenyekiti ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hiki kilichofanyika ukumbi mdogo wa mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Mohamed Mang'una, ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikao hiki kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa Dr. Toba Nguvila, amezungumza kuwa kikao hiki kimekuwa na mafanikio makubwa sana, kwani wameweza kujadili masuala mbalimbali ya ulinzi wa wanawake na watoto katika mkoa wa Dar es Salaam.
Katika kikao chetu cha leo tuliweza kupata best practice nyingi sana, mojawapo ikiwa katika wilaya Temeke ambapo tulipata taarifa kwamba waliweza hata kufanikiwa kuweza kumuunganisha mtoto na familia yake huko Mwanza. Lakini vile vile tuliweza kupata stori nzuri kutoka katika makao ya watoto Kurasini, ambao kimsingi hiki ni kituo ambacho kinatumika kama kituo cha muda cha kupokea watoto wa mitaani. Katika kituo hiki wameweza kufanya mambo ambayo ni mazuri sana kwa watoto wetu hawa wa mtaani. Kwanza wameweza kufanikiwa kupeleka watoto wanne katika shule za VETA, watoto ambao walikuwa ni mtaani, waliwaunganisha katika masomo ya VETA, na hivi tunavyoongea watoto hao wameshaweza kuhitimu, na badala ya kuhitimu, kwa kushirikiana na wadau wengine kaweza kufanikiwa kuwaombea kazi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ambapo kwa sasa wameweza kupelekwa katika makao ya wazee ambako kule wanafanya kazi zao za ufundi ambazo walikuwa wamezipata kule VETA walikoenda kufanya masomo sana. Pamoja na mafanikio, hatuwezekani kukosa na changamoto. Tumepata baadhi ya changamoto chache labda ambazo naweza nikazisema. Moja wapo kubwa ambayo inatukabili katika mkoa wetu ni changamoto ya usafiri kwa hawa watoto wetu wa shule za msingi na sekondari. Kwa kweli hii changamoto bado tunaendelea kuiweka katika mjadala, lakini tunahitaji ipatiwe ufumbuzi. Na sisi matumaini yetu ni kwamba kama wadau wote tutaweza kushirikiana kwa pamoja, tutaweza kabisa kuiondoa hii changamoto. Watoto wetu wengi unakuta maeneo mengi wanaamka saa 10, saa 11 wanajiandaa kwa ajili ya kutaka kwenda shule. Wakifika sasa katika maeneo yale ya kuweza kupata usafiri inakuwa ni adha sana kwao. Wengi wa wamiliki na waendeshaji unakuta hawawapi kipaumbele kiasi kwamba wanakaa muda mrefu katika vituo. Hata wengine sasa wanajikuta wanaletelezewa katika majanga mengine ambao hawakuyastahili.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Na kwa upande wao baadhi ya wajumbe waliweza kuchangia maoni mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi wa mwanamke na mtoto, hususan katika swala zima la malezi kama ifuatavyo.
Naitwa Sylvester Jaka, katika kikao hiki namwakilisha Padre Paulo Christian Kombo kutoka TEC. Malezi ya familia yamekuwa mabaya, magumu sana. Watu wameacha kuwajibika kwa familia zao, tamaa ya ujana na kuangalia maisha ya kutoka nje. Watu wanajaribu kuangalia jinsi gani wanaweza kupata mali, pesa kwa haraka zaidi na kuliko kuwajibika, kuliko kufanya kazi. Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Viongozi wa dini, jamii, serikali na watu wote wanapaswa kuwajibika.
Naitwa Mwalimu Restituta Mtaita, afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam. Baadhi ya changamoto ni kwamba wanafunzi wa shule za Dar es Salaam wako baadhi wanaovuta dawa za kulevya, wanaokunywa dawa za kulevya. Ni kweli hilo sikatai, wako baadhi wachache wanaofanya hivyo, na sisi tukiwa kama idara ya elimu tunayosimamia elimu, inabidi tujitahidi tupambane na wale watoto wamekuja ili wapate ujuzi, wapate elimu.
Na sio wamekuja ili waondoke wakiwa wameharibikiwa. Kwanza tunachofanya ni kuwaelimisha wale watoto wajitambue na wajithamini wao kama vijana, wajue wao ni vijana tunaowategemea, wajitambue. Baada ya hapo tunakuwa na vikao mbalimbali, tunaongea nao ili kuwapa elimu ya madhara ya dawa za kulevya.
Tumekuwa tukipokea hizo kesi za watoto kufanyiana ukatili wenyewe, na hasa kwa upande wa watoto wa kiume kufanyiana ukatili wa kulawitiana. Hizo kesi zimekuwa zikitokea sana katika mashule, ikiwa na maana kwamba watoto wanapotoka shuleni au wanapokwenda shuleni. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo yana vichaka au nini, basi watoto wamekuwa wakifanya huo mchezo wa kulawitiana ambao wanakuwa wamefundishana, labda mmoja katika kufundisha mwenzie. Sasa tunapopata kesi hiyo, ni kesi ya jinai, mtoto anashtakiwa. Sisi kama watu wa polisi tunajikita sana katika kuzuia ili swala hili lisiendelee. Basi huwa tuna program katika madawati ya kwenda kutembelea mashuleni na kutoa elimu kwa watoto wenyewe walengwa, nini madhara ya kulawitiana, nini madhara ya kufanyiwa ukatili, na kwa anapofanyiwa ukatili basi yule mtoto akatoe taarifa. Ni sehemu gani akatolee taarifa? Anaweza akatolea shuleni, kwenye vituo vya polisi, kwa watu maarufu, viongozi wa dini. Haya yote tunawafundisha jinsi gani ambavyo anaweza akatoa taarifa.
Kwa majina naitwa Mwamini Rashid Kazema, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya watoto mkoa wa Dar es Salaam. Kikao chetu cha leo kilikuwa na ajenda mbalimbali, lakini ajenda kuu ilikuwa ni kuangazia maeneo ambayo yanaonekana ni korofi au kwa namna moja au nyingine yamekuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa shughuli za ulinzi wa mwanamke na mtoto katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo kamati tulipata wasaa wa kupitia maeneo hayo na kuangazia ni kwa namna gani tunaweza tukapanga mikakati ya kufanya maeneo hayo korofi yawe maeneo salama, maeneo kwa mfano kama majumba ambayo yasiyomalizika yametekelezwa, ambayo yanakuwa ni vichaka vya ufanywaji wa matendo ya kikatili kwa watoto au vichaka vya wanafunzi kujificha humo badala ya kwenda shuleni. Lakini kuna maeneo kama ya bichi ambapo watoto wengi wanafanya vitendo vya ukatili kwa uovu. Kuna swala la ombaomba katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna matumizi ya walemavu katika kuomba au kujipatia pesa na maeneo mengine mengi korofi kama maeneo ya masokoni, vituo vya mabasi. Kwa hiyo tuliangalia kwa ujumla wake na kupanga mikakati ambayo itaweza kuwezesha maeneo hayo yawe salama na mkoa wetu uwe na ustawi mzuri wa
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kikubwa kamati leo ilijikita kwenye kujadili maeneo ambayo ni changamoto katika swala la ukatili dhidi ya watoto na wanawake katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwenye hili pia tumeangalia eneo la malezi duni ya watoto ambayo yanapelekea watoto pengine kutendewa ukatili. Lakini pia tumeangalia changamoto ya usafiri, tumeangalia changamoto zinazopatikana kwenye fukwe zetu zilizoko mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumeangalia pia swala la watoto kutendeana wao kwa wao ukatili au kujiingiza kwenye masuala ya ngono. Lakini tumeona changamoto ya watu wanaokuja mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo watoto, lakini hivyo hivyo na wanawake ambao pengine kwa sababu ya kuwa mikoani na namna wanavyoitazama Dar es Salaam kwenye vyombo vya habari wanakuwa na kiu ya kuja huku, wengi wakifikiri labda watapata kazi, au wengine makundilika, au wengine kwa kurubuniwa, wengine kwa kuingizwa hata kwenye usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini wanapofika huku mambo yanageuka, wanaishia kwenye swala la ukatili.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.